Itarekodiwa, kisharekodiwa watatumiwa link walisome, walisikiliza darasa lao. Okay, tumezungumza kuhusu matangazo, ulipaji wa matangazo. Mimi ukiniuliza honestly, nitakwambia before hujafanya matangazo, weka nguvu fulani kwanza ya kuweza kufikia idadi fulani ya watu. Yaani ikiwa umezoea kukua kupitia kulipia, kulipia, trust me, kusahaulika ni rahisi sana. Wateja wanakusahau haraka sana. Naombeni nikupe dakika moja mfikirie. Kuna wafanyabiashara wangapi mnawajua wakubwa ambao wanazidiwa na wafanyabiashara wadogo? Na unajua ni kwa nini? Kwa sababu wale wafanyabiashara wadogo wao wanachukua muda kujenga mahusiano na watu, kujuana na watu na kadhalika. Lakini wale wafanyabiashara wakubwa wao wanatumia fedha tu, analipa matangazo, analipa hichi, analipa hichi. Kwa hiyo mwisho wa siku hana thamani nyingine iliyopo zaidi ya kulipa matangazo basi. Umeona eh? Yeye analipa matangazo tu, unalipa sponsor, unalipa udaku, unalipa sponsor, unalipa udaku. Ndio maana Teas, unafanya decorations ndio?
Ndiyo coach.
Unawajua wakongwe kwenye decoration wa zamani au wako mpaka sasa hivi, lakini ni wakongwe, unawajua?
Wachache kidogo kama Dola FK yule wa kule Kariakoo na Mwanza.
Aya, naomba nikuulize swali Tea, Dollars sasa hivi ukimlinganisha ukubwa na kina Ramsek anafanana ukubwa?
Hapana, Ramsek yuko juu zaidi kwa sababu anajipromote sana.
Yes, lakini Dollars ni mtu mkubwa, ana potential, kasaidia watu wengi wanafanya masuala ya decorations, kajenga biashara nyingi, but Dollars hana ukubwa huo alionao Ramsek. Kwa nini? Kwa sababu tena hichi kitu jamani, kama mnaweza kukielewa kieleweni. Ukiwapata wateja kwa mbinu za kujitangaza yani mfano unaweka sponsored ads, unalipa sijui hivi, unafanya hivi, huwa ni rahisi sana kukusahau. Lakini ukitafuta namna ya kubondi, ukabondi na wale wa nani, ukabondi na wale wateja wako, ni rahisi sana, wanaweza wakakuwa hawakusahau haraka haraka. Jamani, tuko pamoja?
Ndiyo.
Ndio.
Kwa hiyo ukijitangaza kwa kubondi na watu wako, kinachotokea ni kwamba inatengeneza trust kubwa. Kwa hiyo utakuta Ramsek iko pale pale, watu wanakaza anauza ronya, mavitu vyake mafeki, lakini unaona watu wanaenda kwa sababu they feel connected na yule mtu. They feel they know, wanamjua, wanajisikia kama vile ni mtu salama kuwa naye karibu. But mtu anayetumia pesa kujitangaza, anafanya promotions, analipa, anafanya hivi, analipa watu, analipa hawa, tunaona tunafeel kama tuko far away apart kwa sababu hatumjui, hatujui anything about them, so ni ngumu sana kubondi naye. Ndio maana mimi ukiniuliza nitakwambia sponsored ads sio kitu cha kufanya, connect na watu kupitia namna nyingine. Nawapa njia ya kuconnect na watu. Njia ya kuconnect na watu ya kwanza ni kwa kushiriki mambo ya kijamii. Kushiriki mambo ya kijamii kama vipi? Mfano, anzisha challenge ya kusaidia watoto yatima au watoto wasiojiweza kwenda shule Januari. Anzisha charity ya kusaidia wafanyabiashara wadogo. Charity ushakuwa mkubwa sasa hivi charity, tafuta brokers wadogo wadogo na tengeneza kitu cha kusaidia brokers wadogo wadogo. Vile vitu ndio vinakubondi na watu. Ikikubondi na watu, watu wanakumbuka yale mazuri uliowafanyia. Kumbuka, biashara is about them, not about you. Kama unafanya biashara about you, mimi nimefanya hivi, mimi nimefanya hivi, mimi nimefanya hivi, people don't care. People care if it's about them. Kwa hiyo ukianza kutengeneza namna ya kuwasaidia brokers wadogo, labda shule au network au labda kukutana na wewe kupe wape experience ile, sasa inakuconnect karibu na watu. Nakupeni mfano. Mnakumbuka kipindi Nifa anasema namsaidia yule kijana wa chapati, mnakumbuka? In marketing, na itafsiri kwenye marketing. Kwenye marketing pale haikuwa kumsaidia yule kijana wa chapati, ilikuwa ni kumrudisha Nifa karibu na jamii, kwa sababu jamii ikasema ah, umemsaidia, so jamii ikarudi karibu kwa Nifa zaidi kuliko kumwangalia yule kijana. Kwa nini? Cha kwanza, Nifa umeshakuwa giant.
How do you remember mtu wa chini kama muuza chapati? Jamani, this is, oh, it's lovely. Kwa hiyo watu wanakuona wewe ndio umefanya kitu cha kishujaa, kwa sababu nimeshakuwa giant, then umemsaidia mtu wa chini ambaye mtaji wake hata milioni 5 ufiki, right? Kwa hiyo ukitaka kubond na watu, tafuteni vitu vya kubond na watu, sio nalipa sponsored nasubiri niuze. Of course utalipa matangazo leo, utaspend 10, 20 million, 30 millions, utaspend kwenye matangazo yako. Of course utauza, utapata wateja, lakini for the long run hauwezi kusustain kwenye biashara muda mrefu. Kwa nini? Kwa sababu no one feel connected na wewe, hakuna mtu anahisi kama unamjali yeye, hakuna mtu anahisi kama, so everybody is looking at you like you're a strange person, like mimi naonaga duka limeandikwa hivyo ni la kwake, mwenzangu mimi si ni wapi? Kwa hiyo inakuwa vile naona matangazo yake mengi sana, na ndio maana ukimwangalia hata na Charo ana connect na watu kupitia wale influencers wake, wanatengeneza maana ni content, kwa hiyo watu wana connect naye. Mwangalie Aslay Miogo ameconnect na watu kupitia influencers wake na content creators wake. Ukimwangalia Nifa ana connect kupitia yeye mwenyewe. Ukimwangalia Ramsek ana connect kupitia yeye mwenyewe. Ukimwangalia si kuna mtu anasikia Ramsek anakwenda Mwanza kwenye gulio, anaenda pale kumuona Ramsek tu, you see, kwa sababu they are connecting it through it. So mimi nawafundisha namna ya kurun ads kupitia Instagram, tushafundishana pale, lakini sio kitu cha kuambia ukifanye ukitegemea 100%. Kifanye only 20%, 80% fanya jitihada zako zingine. You should remember that. Kwa hiyo fanya at least pale kwa 20%, 80% jitegemee jitihada zako zingine, kuconnect na watu, kubond na watu, kuongea na watu, kutengeneza uaminifu na watu, ili itakufanya utasustain kwenye biashara sana. Now, after saying that, leo ni kuonyesha namna ya kurun ads. Kwanza kuna swali kuhusu Instagram sponsored ads. Kama una swali na kuna linki ya darasa hujaona tuliofanya kuhusu sponsored ads Instagram, link ipo. Rico au Samson atakutumia linki utaiona. Lakini kama mmeona, kama kuna swali niulize swali nijibu ili tu proceed sasa.
Kocha,
Naam.
mi nina swali. Jana ulifundisha japo sikuwepo darasani, lakini nilivyosikiliza ile linki ukawa unazungumzia habari za landing page. Sasa nilishai kuona kwenye ile group lingine habari za watu wanalipia ili watengenezewe landing page. Sasa hapo imekuwaje ikitokea unaposema kwamba labda target yako au malengo yako watu waje kwenye WhatsApp au kwenye DM ambako ndio landing page yako, unatakiwa umeiweka vipi sasa? Maana kama watu wanalipia ili kutengenezewa, inatakiwa iweje hiyo landing page?
Ulitengenezewa?
Hapana, yani kwanza nilikuwa sielewi hicho kitu, ndo nilianza kuona kwenye group, kwa hiyo nikaangalia kwenye ChatGPT kama inasemaje na nini, ndo hivyo ndo nikapata idea, lakini nilikuwa sikijui kabisa hicho kitu.
Landing page ni nikuulize swali tena, mfano unataka kijana awe hapo nje ya duka lako anawaambia watu waingie dukani kwako. Huyo kijana unamwambia hivi, watangazie watu hapa waingie dukani kwangu, wakiingia wakalishe hapa. Pale anapowakalisha vijana, anapowakalisha wale watu, panaitwaje? Tea,
Abe, sijui coach.
hiyo ndo landing page.
Okay, yaani ni sehemu unayoiandaa kwa ajili yao
Iko hivi. Yes. Iko hivi Tea, umeandaa tangazo ukalipromote, ukasema mtu akikutana na tangazo langu akilibonyeza limpeleke wapi?
kwenye WhatsApp.
Hiyo ndo landing page.
Sawa, nimeelewa, asante.
Kwa hiyo landing page inaweza ukatengeneza labda website. Landing page unaweza ukatengeneza application yako. Landing page unaweza ukatengeneza WhatsApp group. Landing page unaweza ukatengeneza WhatsApp chat. Landing page unaweza ukaweka DM yako. Landing page unaweza ukaweka Instagram account yako. Kwa hiyo vijana tu ni kwamba sijui vijana wanakosa maneno ya kuuza, the way, namna ya kuuza. Kwa hiyo wanashindwa kuuza kozi zao, wanashindwa kuuza session zao, kwa wanasema njoo nikutengeneze landing page ili kupata wateja wengi. Amnaga landing page kupata wateja wengi, hakuna. Yaani sile kupata wateja wengi ni kufanya zaidi.
Charity, unakumbuka umefanya ma content, ndo wateja wanakuja. Usipofanya zaidi hakuna, yani hakunaga muujiza kuleta wateja. Jamani, Bakhresa angekuwa Bakhresa mara mbili. Hakuna, ni kufanya kazi kwa bidii, tengeneza content vizuri, post mtandaoni vizuri, wajibu wateja wako, jibu DM on time, kuwa na customer service nzuri, uwe na bidhaa au huduma quality. Hiyo ndo kupata wateja wengi. Ukisikia kuna chichi yote kupata wateja wengi, huo ni uongo. Ni sana mtu akwambia hivi, namna ya kuwa milionea, hawasemagi hizo siri. Namna ya kuwa bilionea, hakuna hizo siri, hawazikagi hadharani. Namna ya kufanya mauzo mengi uwe bilionea, hakuna hizo siri, hakuna. Ungekuwa ni rahisi, muulizeni Mo Dewji, Mo Dewji unawezaje kuwa milionea? Angesema mimi nakuwa milionea kwa sababu nakopa benki. Nikishakopa benki nachukua ile hela naenda kununua asset au bondi za serikali, alafu nachukua ile bondi hawasemi kwa sababu hizo siri ndio tunazitafuta. Kutafuta utajiri ni kutafuta siri. Hizo ndio siri tunazozitafuta. Haya, Charity, namna ya
Abe mwalimu.
kumiliki Dar es Salaam nzima,
Abe,
nikufundishe namna ya kumiliki Dar es Salaam nzima.
nifundishe mwalimu wangu. Happy New Year.
Happy New Year. Ungeniuliza wewe unamiliki wapi duka huru? Hakuna hizo siri tena. Kwa hiyo mtu akikwambia njoo nikufundishe namna ya kuseti, tumia tu akili kwamba hapana.
Mhm.
Tangu unaanza biashara Tea, ni wewe unaona tu ukifanya jitihada, ukirekodi video, ukiposti vizuri, unaona kidogo watu wanarespondi. Hakuna cha ziada Tea. Hiyo ndo boresha hapo. Boresha kurekodi video zako vizuri, boresha kupiga picha, posti, watu watakuja. Hizi tricky, njoo nikuonyeshe namna ya kuseti wateja na kuseti audience. Njoo nikuonyeshe namna ya kuseti sijui landing page. Njoo nikuonyeshe namna utatupa hela mpaka utajiuliza, haya Teo umeingia kwenye group la landing page hata uelewi, like sasa hiyo ndo nini kinazungumzwa? Huelewi kwa sababu it's how they sell it. Kwa hiyo mimi nawaambieni jamani, there is no trick in winning in business. Win kwenye biashara ni kufanya kazi kwa bidii na kujituma zaidi na kuboresha ujuzi wako, kama ujuzi wa maudhui, ujuzi wa alafu kwenye biashara cha msingi tunaangalia ni kipi kinafanya kazi katika vyote nilivyo navyo. Hichi ni kipi niongeze jitihada, akili, ubunifu, maarifa katika hivi nilivyo navyo hiki. Weka jitihada. Yaani ni hivyo tu Charity. Ni kipi ambacho kinafanya kazi kwenye biashara yangu? Ni hiki. Ni kipi ambacho naweza nikaboresha, nikaongeza nguvu, nikaongeza maarifa, nikaongeza mtaji? Ni hiki. Hivyo tu. Yaani nothing else. Dukani kwako angalia. Kuna kabinti unacho kanakuja kanasema, "Yeah jamani, yeah," kako live. Tap tap screen, tap tap screen jamani, tuendelee jamani, tuendelee. Ipo inapatikana, njoo dukani kuinunua, unauza. Wekeza hapo hapo. Kama hicho ndo kinaleta wateja, boresha. Sema sasa dada anakuletea kiti kirefu cha kukaa ili usisimame muda mrefu. Alafu nakuletea na lunch kabisa. Boresha kile kitu kinachofanya kazi kwako vizuri, kwa sababu kwenye biashara tunaangalia ni vipi vinafanya kazi, vipi vifanyi kazi. Sio tunaleta vitu vipya kila saa, no. Vile tulivyo navyo. Vipi vinafanya kazi? Vipi vifanyi kazi? Vipi vinahitaji marekebisho, maboresho? Vipi havihitaji maboresho, viachana navyo? Vipi tuongeze hela, tuongeze nguvu? Hivyo, that's how you do business. Kwa hiyo mimi na expect humu darasani sio watu wa kuwa scammed. Mtu akikwambia kitu chenye mantiki, by all means chekecha, kina mantiki kifanya, lakini hizi vingine ni it's just, how do you say this? Ni kwa Kiswahili unasema it's just hivyo. Anyway, so tulifanya sponsor ad kwenye Instagram, naona hamna swali. Tuendelee au kuna swali lingine?
Coach, kuna ile nishai kusikia, sijui ni kweli, kwenye ukiwa una pale kuna ile sehemu ya kuchagua labda visit profile, message, sijui na website.
Landing page.
Yaga, ndo hizo landing pages.
Yeah.
Wakawa wanasema kwamba ukiwa unafanya tangazo the best way ni kuweka tu pale visit profile, kwa sababu kwenye message ni usumbufu yani. Kwa mfano kama Facebook leo unaweza ukapokea mameseji 100 alafu usipate mteja hata mmoja. Sasa kwa hiyo unashauri vipi?
Narudi nyuma kwenye nilivyofundisha, nilisema ukifanya tangazo malengo yako ni kufanya nini? Kutaka watu wajue biashara yako, awareness.
eka kwenye profile. Ila kama umefanya tangazo, lengo lako ni kuuza hii miwani au lengo lako ni kuuza hii tasbihi, nataka niuze hii tasbihi, cha kufanya Khaira, weka WhatsApp au weka DM au weka nini. Iko hivi, message unazozipata Khaira ndo ulivyofanya tangazo, wanataka hizo message. Yaani umesema nimefanya tangazo, message zimekuwa nyingi sasa zinanikera, sio sawa. But tengeneza namna ya kuchambua yupi mteja, yupi sio mteja, yupi mteja, yupi sio mteja. Inaitwaga sales funnel, kufunnel wateja wako. Ninawafundishaga jamani, sijui kama mnakumbuka. Ngoja niwachoree sales funnel. Sales funnel ni hivi, iko hivi afu hivi. Mnakumbuka niliwachorea hichi kitu? Khaira, unakumbuka?
Hapana.
Maana yake ni kwamba watu wengi watakuja kuingia hapa, ila wachache watatokelezea hapa chini. Wanavyoingia watu wengi hapa ndani, hapa katikati kuna process inaitwa customer qualification process. Customer qualification process ni una qualify hivi. Halo, nimeona tangazo lako unauza viatu eh? Ndio. Sasa nilikuwa sijui nikwambieje, lakini simple Khaira, wewe ni mfanyabiashara, katisha maongezi. Wakisamani kwanza uko mkoa gani? Ah, yes, nipo Mwanza. Ah, Mwanza tunafanya delivery kwa basi ni siku 3. Unavaa size gani ya kiatu? Ah, yes, anavaa 44. Sasa nilikuwa nataka kwanza nikuambie kitu kimoja. Okay, yes. Nilikuwa nauliza viatu mlivyo navyo ni hivyo tu sport, ni hivyo tu tunavyovitangaza na hakuna kingine. Yaani maana yake ni Khaira, wewe control maongezi. Unajua nikwambie kitu. Assume Vodacom unapata simu ngapi kwa siku? Usiseme una watu, sema tu kwa siku unapata simu ngapi Vodacom? Tigo unapata simu ngapi kwa siku? Airtel, How many people calls in a day? Khaira.
Wengi sana, inaweza ikafika hata milioni.
Wanajuaje huyu ni sahihi, huyu sio sahihi?
Sijajua.
Kuna kitu kinaitwa qualification process. Wanaangalia hichi kitu anachokizungumza ndani ya dakika 2 tunaweza tukawa tumeshaelewana. Kama hatujaelewana wanakukatia simu, tukute imekata tu hewani wenyewe. Kwa nini? Kwa sababu within 2 minutes, kama ni mtu mwenye shida unajua tatizo lake. Habari saizi tena, nilikuwa nauliza verses mnazo za aina ngapi? Ah, tunazo kubwa, za kati na ndogo kabisa. Aha, ni kwa ajili ya outdoor au indoor? Ni kwa ajili ya indoor. Aha, from here kabla dakika 2 zijaisha natakuwa aseme anachokitaka. Ah, nataka mimi kwa sababu ya nyumba yangu ndogo iko nje, nataka ni renovate. Yes, tunaweza tukaweka. Je, umeshajua idadi na sehemu za kuweka? Ndiyo. Idadi ni ngapi? 7. Alright. Kubwa au tuchanganye? Kubwa tu nataka zote. You see? Ndani ya 2 minutes tumemaliza. Ila kuna mteja Khaira anaweza kaanza. Kuna mimi niliwahi kupigiwa simu by the way. Kipindi cha nyuma wakati napokea mimi simu kabla ya assistant wangu hajaweza kupokea. Nilikuwa nikipokea simu anafanya habari saa hizi kaka, I say unanifurahisha sana. Naona kila siku unatupa vitu hapo kwenye mtandao bwana. Nikamwambia ah, yes. Sasa ndo nikakaa nikaangalia angalia nikasema hivi bwana siwezi kupata namba yake, nikaweza nikateta na wewe mawili matatu. Unaona huo muda Khaira? Sikia nilichomkatisha. Oh, yes. Sasa kuna mtu namalizia hapa consultation. Kama tulikuwa na maongezi marefu nimalizie kwanza alafu niendelee na wewe. Ah, okay. So marefu sana. Nilikuwa nauliza tu na mimi naweza nikapata session. Umeona Khaira nilivyomstopisha? Na mimi naweza nikapata session, nikamwambia yes, unaweza kupata session. Sasa nitumie message WhatsApp nikutumie taratibu bei na gharama, then tutaongea baada ya hapo. Baada ya kutuma bei, nikaona tumamala benki huo, akaja nikakutana naye. So ningekuwa mfano na hataki simu za usumbufu, ina maana yule pale ningempoteza kama mteja. Usumbufu ni sehemu ya kuuza. Mtu anasema message za WhatsApp na za Facebook ni nyingi hivi zinakera. Wewe hujaelewa. Message za Facebook sio nyingi zinakera. Ni wewe hujui namna ya kuchambua samaki na dagaa ni wapi. Jifunze hao tuchambua samaki na dagaa. Natamani katika mwalimu mmoja mtandaoni aseme nikufundisha namna ya kuchambua samaki na dagaa kwa wateja. Wateja wanaopiga simu wako confused ni wengi. Kuna mtu katoka kuchitiwa na mume wake au mke wake anapiga simu. Yaani kweli hilo inaniuma sana. Halo? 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 Hawa nao ongei. Halo? Una halo?
Hamuongei dada, yani mchanganya tu kichwa changu. Shichanganyikiwa mimi na maisha. Wewe unaona ni kero. Yuko confused na maisha. Know how to kumtenganisha kutoka kwenye dagaa we samaki. Wewe rudisha maongezi yanayohusika. Usiende kwenye story yake, rudisha kwenye story yako wewe. Oh, sorry, pole pole pole. Tulikuwa tunawafungia wateja mizigo yao. Si unajua bwana mteja lazima tuwatreat vizuri. Kwa hiyo nisamee kidogo, nilikuwa nachanganya mteja huko, afu nakusikiliza. Haya, niambie bosi wangu. Hata kama mnafungia wateja, lakini wengine pia ni wateja. Yes, samahani sana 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 sana. Ehe, karibu. Oh yeah, sasa nilikuwa nataka laptop mbili na staka. Oh, matumizi ya ofisi ya nyumbani. Both ofisi na nyumbani. Oh, alright. Sasa lelele, you see, wewe ndio unaendesha maongezi kibiashara. Unaweza kusema wanachatisha wananisumbua, wewe ndio unakosa wateja. Hata kama kwenye WhatsApp, andaa tea message yako moja ambayo ile message inamjua huyu ni mteja au sio mteja. Ile message akikutumia tu message kwenye WhatsApp, mtumie ile message yako. Ile message inasema karibu sana, chagua kati ya 4 mpaka 5 ndio bidhaa zilizobaki. Katika 4 500,000, katika 5 600,000. Kama una swali niulize. Je, anaweza kufanya delivery huko mkoa gani? Kwa hiyo unarahisisha maongezi kwa kupeleka mambo mbio mbio. Peleka mambo mbio mbio kwa kumkatisha yale maongezi asiyo nayo. Sio mteja peke yake. Tafuta rafiki yako yote, shoga kidawa wako yote, kutana naye. Mwambie tu mambo. Yani mwaka ulivyoanza ndugu yangu. Unasikia mwaka umeanza na mbio jamani, matukio ni mengi mwa Januari, hela ndo hivyo. Yani mambo ni mengi. Kwanza ngombe shoga yangu asubuhi nilipoamka. Kila mtu anaya kusema. Stopisha maongezi kwa kumrudisha kwenye topic husika. Turudi kwenye topic husika pale pale. Akikataa kuwa kwenye topic husika, huyo sio mteja. Kwa sababu gani? Tunaangalia kitu kinaitwa readiness. Kwenye qualify mteja kama yuko tayari, cha kwanza ni utayari. Huyu mteja yuko tayari? Je, ni anauziwa? Huyu anauziwa? So cha kwanza ni utayari, readiness. Utayari wa mteja. Cha pili tunaangalia ni affordability, kumudu gharama. Cha tatu tunaangalia uwajibikaji. Cha nne tunaangalia upatikanaji. Sawa eh? Kwa hiyo mteja anapokucheki, anapokusumbua, hata kama wako wengi umefanya tangazo lako Facebook, wewe pima tu tayari, mwambie hebu niambie unataka ipi. Sasa nimeziona nyingi nikasema labda unisaidie kuniguide. Kama una muda mguide, kama huna muda mwambie basi pitia, alafu ukishajua unayotaka niambie. Kwa sababu gani? Hajawa tayari kwenye machaguzi, anataka ipi. Angalia, unaweza kumguide, mguide, hajui anachokitaka. Hauwezi, mwambie endelea kupitia. Ukishaona unataka nipigie simu kwa maswali. So cha kwanza utayari, readiness. Are you ready to buy? Are you ready to pay? Are you ready? Readiness, utayari. Pitia, ukishaona niambie. Charity nataka kiwanja. Charity,
Sorry. Abe mwalimu,
nataka kiwanja.
karibu sana tukuhudumie, viwanja vipo vya kutosha.
Mimi nataka kiwanja bwana.
Unataka maeneo gani bosi wangu? Unapendelea wapi kwanza?
Sijajua, labda wewe kwani una maeneo gani?
Mhm. Nina maeneo, nina Kisota, nina Geza Ulole, Kibada.
Huko sikutaki huko. Pengine.
Pengine huko sasa, naomba nikuunganishe na mtu wangu mwingine anaweza kukusaidia,
Kwa hiyo nyinyi hamwezi kunisaidia.
kwa sababu pengine ni Mwasonga be.
Mmeelewa jana, mteja asiyekuwa tayari, mteja asiyekuwa tayari anakwaza.
Kwa hiyo mwalimu hapo inabidi nimkate hivyo au nimfanyeje? Wananifanyia hivyo sana yani.
Najua, pima utayari wa mteja kwa kumuuliza wewe unataka maeneo gani? Kwani nyie mna maeneo gani?
Ndio.
Naambia sisi tuna maeneo mengi Dar es Salaam katika wilaya zote, lakini tunaangalia preferences za mteja.
Yani
Wewe una prefer wapi? Hebu nieleze huko ambako mnavyo, alafu nione kama patanifaa.
mwalimu wapo wengi na wanakera kweli yani.
Hajawa tayari. Yaani ukiona tu mtu yuko confused vile hauwezi msaidia. Hata kwenye maisha, mfano Charity, kutana na mkaka au mdada ambaye hajajua anataka ndoa au hataki ndoa, hawezi wala naye. Mnaachana wiki ya pili. Yaani ueleweke unataka nini? Wewe unataka nini? Mimi nataka tu ni kwenye mahusiano ni toane. Yaani sio ndoa, yani mimi bana tu. Sasa anakuchanganya na wewe ambaye unajua unachokitaka. Ndio maana kwenye maisha focus na watu ambao wako tayari.
Tayari. You're right, sir.
Kwa hiyo Haira, ukiona mteja anakusumbua sana, hajawa tayari. Wewe una mitandio mingapi? Na mitandio mingi, wewe unataka upi? Sasa mimi nimeona umepost post hapo. Yes, angalia katika hilo niloposti, upi ambao umeuona? Nimeiona yote, kuna huo mweusi, kuna huo wa brown, kuna huo mmoja kama na damu ya mzee. Sasa nilikuwa nataka nijue tu kwamba una mingine, yani huyo atakusumbua kichwa. Mstop, niambie Khaira, sasa naomba unicheki WhatsApp nikutumie baadhi nilizonazo. Afu kaa kimya, endelea na mambo yako mengine. Akikutumia message, hujanitumia, ambia nakutumia, hujanitumia nakutumia, hujanitumia, mtumie link. Nenda kwenye Instagram. Akisema ah, kule unanichanganya zaidi, mwambie hata mimi unanichanganya, sijui unachokitaka.
Sasa hapo si tunapoambiwa sisi wajeuri.
Wewe mtu aite anavyoita Khaira, hata kama ukitaka kuwa mwema kiasi gani, wakiamua kuita mjeuri wanakuita mjeuri. Siku hizi dunia, mimi nikufundisheni kitu. Jitahidi uwe humble as humble you can be. Trust me, tukiamua kukuita rude tunakuita rude. Yani wewe uko very rude. Na let me tell you, mteja uwaga anaga mambo mengi. Nikufundisheni kitu, mteja hanaga mambo mengi. Mteja, mimi muulize swali, nani hajaongea? Janet, hujaongea kabisa. Janet, kweli mteja wa kweli ana mambo mengi?
Hapana, ana mambo mengi.
Tea, wewe kwenye biashara muda Tea. Tea, kuna mteja na mambo mengi kweli? Kama kweli anataka kitu ana mambo mengi. Tea. Anyway, shortly hawana mambo mengi kwa sababu mteja anajua ninachokitaka, anajua gharama yake, hata kama ana hela hafifu anajileta tu. Ya, Janet, mambo da, nimependa sana ile bidhaa lakini sasa pesa yangu iko shoti. Shilingi ngapi kwani? Shilingi kadhaa. Hii haifai yani. Yani sio nikusema, nisaidie ndugu yangu kwa anyhow. Sasa nikwambie kitu, ongeza kiasi kadhaa naweza nikajitetea. Jamani kweli sina. Mteja asiye na mambo mengi kwa vile. Huyu mteja mnasumbuana hata hajajua bidhaa anayoitaka, hamna mteja hapo. At least ajue anayoitaka. Khaira, sawa, mje kwenye bei. Kwamba hiyo bei kubwa, mimi nina kidogo, ele lele kidogo. Khaira anasema kweli huyu yuko tayari. Readiness kafaulu kwamba yuko tayari. Affordability hajafaulu. Sasa angalia hiyo bei anakutajia, unaweza ukamudu, tuende kazi. Huwezi, mwambie ndugu yangu sio rahisi. Lakini at least step ya kwanza ya utayari aimudu.
Sasa kochi, mimi nina swali. Samahani uliniita nilikuwa niko mbali na simu.
Ndio.
Yaani sasa utajuaje? Yaani kwa WhatsApp utajuaje kama huyu mteja anaweza kumudu gharama zake ndio unachotaka kwa message. Utajuaje kama huyu hapa anaweza ku afford? Lakini pia unakuta kuna mteja mwingine anakuja hajui anachokitaka.
Hapana.
Yaani labda anawaza tu nyumba yake ipendeze, lakini hajui achague nini. Unafanyaje huyo kochi?
Okay. Na tutoe mfano kwenye mfano wa ukweli, sawa eh? Sawa Tea.
Sawa.
Mfano kweli, wewe kuwa ule mteja ambaye hajui anachokitaka, huwa anauliza maswali gani?
Kama ni yule ambaye amefika dukani anakwambia labda nyumba yangu ina vitu vya rangi fulani, mapazia ya rangi fulani au ukuta wa rangi fulani, natafuta maua ya kuweka, lakini sijui ni yapi ya saizi gani hivyo.
Mbona wewe ashajua anachokitaka Tea? Huyu hivi Tea, unajua mteja confused. Yeye akija tu anaangalia anasema ah, okay. Mnapambaga watu eh? Na mnapambaga nyumba eh? Eh. Mimi nataka sijui Tea unanielewa. Kuna namna ni nyumba, kuna vitu yani, kuna vitu unaweka kwenye nyumba ambavyo yani kuna decoration fulani hizi nilizionaga nilipokwenda Uingereza niliziona. Sijui kama unazo, lakini tu ziko, unajua kama ile globe inavyokuwa. Yaani sasa yule ajui anachokitaka wala ajui anachokijua, yani hajui chochote. Huyu anayesema nyumba yangu na rangi fulani natafuta maua, Tea ushajua anatafuta maua, guide them, waelekeze, njoo. Kuna maua haya ni mazuri kwa sababu hii. Haya ni mazuri kwa sababu hii. Haya mazuri zaidi kwa sababu hii. Unamguide na mnaenda. Tea yule anayekuja anakuambia kuna decoration fulani naitafuta, yaani ile decoration hii, sio hiyo. Hii hapa, hii mna aina ngapi? Sio hiyo. Hii ukiipamba inakuwaje? Inakuwa hivyo, sio hiyo. Je, kachukua hata uji wa pale mpika uji kunywa zako ujoka nje, mwambie zunguka huko ndani, ukichoka nitoka mwenyewe. Yule atakuchosha kichwa tena. Kwa hiyo mimi nazungumza mteja ambaye yuko anajua anachokitaka, sema hajui kwa namna gani, yule muelekeze.
Kuna ambaye hajui anachokitaka na yani chochote, ila anakuja tu yani Charity, kuna kiwanja natafuta kiwanja, unajua yani kuna ile mitaa ukinunua kiwanja unaona kabisa yani sio tena na ni Charity, unanielewa, nataka kiwanja yani unamuuliza unataka maeneo potential, lakini sasa sio potential ila ni yani mitaa ambayo Mikocheni. Hapana, sio Mikocheni, yani high density, labda ndo high density, lakini ndo unataka baadaye ufanye biashara. Ehe, nifanye biashara lakini nyumba yangu pia iwe nzuri na usalama, sitaki kelele.
Fanyeje?
Sasa unataka kufanya biashara, hutaki kelele kwenye hiyo nyumba. Yaani majamani,
Yaani mwalimu wao tunakutana nao like kila siku yani.
ndo nataka nani, usiwakimbie, angalia wale ambao unaweza
Ehe.
sawa eh? Wale unaweza kuwaguide, waguide, wale ambao huwezi kuwaguide waache.
Ah, coach, unakuta kuna wale wateja wengine wanakuja wanaangalia dukani, alafu nakuuliza mzigo mwingine unaleta lini? Ukileta huu mwingine niambie. Yaani hapo hajajieleza anataka nini, lakini anakuuliza mzigo mwingine unaleta lini.
Yeah, hajajua nataka nini kufanya mzigo mwingine, nataka nini, unaleta nini, si ndio?
Eh, yaani umuelewe ataulizia hiki, anaulizia saa, ataulizia maua, ataulizia pazia. Alafu kwanza mwingine unakuja lini? Ukija utaangalia vitu vingine vipi? Tutaleta na vitu vingine. Sasa unashindwa hata kumuelewa anataka nini.
Nikwambie kitu, nikwambie kitu, nikwambie kitu.
Ndio.
The simplest way kuwachanganya, waambie hivi, waambie huu mzigo mwingine unakuja mwezi wa tatu, lakini huu mzigo umeodwa, yani watu wameoda. Si nikwambie eti dada wamechukua ni wote, umelipia wote au umelipia nusu yake? Robo tatu eh? Umelipiwa sana mzigo, yani umelipiwa robo tatu. Kwa hiyo ni sasa hivi sijui labda na uweke oda yako au labda yani mimi sasa hivi wateja wangu wanakuja kwa wingi, ataona kumbe huyu mtu sio kumtuliza. Sometimes wateja wachanganya, waonyeshe you have everything. If you ukiwa idle you just they will play you.
Sawa coach. Wakikuchanganya na wewe unawachanganya humo.
Kuchanganyikiwa, yani hivyo hivyo unajifanya kama unataka kununua, mwambie sasa, unataka ipi hiyo, nipunguzie bei. Alafu hiyo haijalipiwa kweli? Hii si ishalipiwa hii? Hiyo imeshalipiwa. Ishalipiwa hiyo. Stock kuna nyingine? Hamna. Sasa sisi unafanyaje hiyo? Ili usiipunguze bei. Kuna mteja anaweza kaona bidhaa akasema hii shilingi ngapi? 300,000. Jamani naomba nilipie kwa 220,000. Mbia hapana. Ukiona analazimisha kupunguza bei mwambie, alafu samani hivi dada hii haijalipiwa kweli? Si ishalipiwa hii. Wewe sikalipia ndio ikalipia. Kuna nyingine store? Hamna. Ah, hii ishalipiwa dada yangu. Alafu sasa unajua hata ingekuwa unalipa bei ile ile, tungesema tutoe afu tumdanganye labda nini. Sasa wewe unatoa bei tena ndogo wazee. Hebu panda panda bwana.
Kocha umetumute.
Nasubiri kama kuna swali lingine.
Coach, tuendelee kama hamna swali.
Swali lingine hamna jamani eh? Kwa hiyo ukifanya tangazo Facebook watu wanakwambia yes Janet, umeonyesha mkono.
Ukifanya tangazo Facebook wanakuambia message zinakuja nyingi, sio Facebook nini na nini, lakini no, message nyingi lazima ufanye qualification process. We qualify mteja gani una qualify. Cha kwanza ni utayari, readiness, utayari. Je, yuko tayari? Utayari ni kwa kujua anachokitaka. Cha pili unaangalia anamudu bei, gharama, anamudu bei, unajua yes ni mteja. Cha tatu unaangalia can they be responsible? Aje dukani, aje aone bidhaa mwenyewe, akague mwenyewe. Can they be responsible? Anaweza kuwajibika? Yes, anaweza kuwajibika. La mwisho unaangalia anapatikanika. Sababu kuna mteja mwingine unaweza kumwambia umependa, umependa ndio, bei umemudu ndio, unaweza kuja kuiagagua, tamtuma mdogo wangu, haya, unakuja kuchukua lini? Niko Russia, nikitoka Russia ndo nitakuja. Sasa hamna mteja hapo. Kwa lazima mteja pia apatikanike, availability. Alright. So tunafundishana ads, lakini guys, si washauri sana mnafanya ads, mind you, kwa sababu ads itakufanya ukue chapchap. Then ukishakuwa chapchap ni rahisi watu kukusahau. Tengeneza bondi na wateja wako na watu wako, they will never forget you. Nimetoa mfano Nifa na Ramseki, wote wale wamejenga bondi na watu wao. Kwa hiyo hata kesho kutwa hata useme anauza ronya, anauza nini, tayari watu wana bondi nao, they feel connected to them. Na kuna wafanyabiashara wakubwa Kim Classic Corner, sijui Robbie One Fashion, wale walikuwa wanafanya paid growth. Paid growth ni nzuri, unakuwa lakini in the moment you just tap, no one knows nothing about you, no one remembers nothing about you, kwa sababu you did not bond with us au ku nurture mahusiano yetu kati ya sisi na wewe. So nurture mahusiano ya watu wako, nurture relationship ili mbondi mkue. Sawa eh?
Sawa.
So ilikuwa tufanye leo TikTok ads kwa sababu Instagram tumeshafanya, tufanye leo TikTok ads, tufundishane namna ya kurun matangazo TikTok, lakini by the look of it mmechelewa sana kuingia. Sisi tulikuwa tangu saa 1 tuko hewani, nilikuwa mimi na Miriam, si Miriam yuko wapi? Mimi na Miriam tukakaa hapa, akaingia Tea, Tea akaingia na Khaira. Kwa hiyo sasa, yes Charity, mnaweza mkawa
Mwalimu, muda wa darasa umebadilika,
kumbuka darasa tunafidia viporo eh?
tunafidia viporo. Alafu mwalimu, mwisho ni lini yani?
Eh.
Maanake mi natamani nijiunge na hiyo ijayo.
Actually yenyewe inaanza kesho, kesho ndo tarehe 15.
Okay,
Viporo tunavimaliza maliza hapa.
kwa hiyo tuna sawa.
Sasa muda wa darasa huwa tunafanya mapema kidogo, labda kwa sababu ya viporo tuvikesha haraka haraka, watu wapumzike kwa wakati. So ndo maana tulisema tuanze saa 1 au saa 2 au saa ngapi, ili tufanye chap chap tumalize viporo.
Aha.
Kwa hiyo sasa mkiwa mnachelewa kuingia, mimi nahofia niwe namfundisha mtu mmoja tu kwenye darasa alafu ni rekodi video niwape msikilize.
Mm.
Sio lengo langu. Lengo natamani tuwe hapa tufanye interactive class, tuulize maswali ili tuelewe. Ila kama inakuwa mtihani mtaniambia tu ni rekodi video, kisha rekodi video mtakuja kuiangalia, that's okay. Nitakuwa naendeleza specific topic ambayo mnaitaka. Hii pia inawezekana, ila natamani muwepo ili muulize maswali.
Tunatamani pia kuwepo mwalimu, lakini muda sasa huo
Tutakuwa tunauangalia kulingana, tuna adjust. Tulikuwa tunaulizana kwenye group to adjust, to adjust, to adjust. Kwa hiyo haina shida. Mimi nataka kesho tuje kufanya TikTok ads.
ndio.
Sio ngumu sana wala itachukua hata nusu saa, dakika 2 kuelekezana ni chap. Lakini sasa nataka tukishaelekezana niwaelekeze on how TikTok ina operate and how, kwa sababu tulielekezana Instagram inavyo operate, hatukuelekezana TikTok.
Mm.
So nataka tuelekezane TikTok ina operate vipi, ads zake zikoje, utofauti wake na Instagram ni nini, ili sasa muweze kujua kufanya matangazo kwenye TikTok as well as mnavyoweza kufanya matangazo kwenye Instagram.
Mwali,
Naam.
sawa mwalimu, kuhusu Instagram ads, mimi sijaona kabisa hilo darasa.
Basi itatumwa linki utaisikiliza.
Okay, thank you.
Yes, Janet.
Coach, nilikuwa nauliza, sijui kama hili swali kuna mtu ameshauliza, ila kama unaweza kutusaidia au kutupa mbinu ambazo zinaweza, yani unazifahamu ambazo zinaweza Wafanyabiashara mbalimbali, labda wa nguo, wa decoration, wa nini, kubondi na wateja wao, tusaidie.
Tips za nguo.
Yes.
Ah, okay. Yaani maanake unataka kujua namna ya kuuza, kufanya biashara ya nguo vizuri na ili wavutie watu, si ndio?
Yes, kwa kupitia hizi videos, kama unafanya video unafanya nini, kwa sababu yani sometimes unaweza ukaongea ukafanya, lakini yani unaona kama mbona nikifanya hivi haileti matunda, nikifanya hivi interaction inakuwa ndogo, yani hivyo.
Janet,
Be.
mwanamke anatakiwa na viatu vingapi na vya aina gani?
Viatu vingi kulingana na maeneo anayoenda.
Sio kweli. Mwanamke anatakiwa na viatu vingapi na vya aina gani?
At least pair nne hivi, slippers, raba kwa mazoezi, high heels ya mtoko na ile nyingine wanaita nini? Ah, jina limenitoka. Vile ambavyo sio high heels sana, ipo katikati, yani sio cha chini lakini sio high heels ile ya kuchosha.
Chaji. Sasa Janet, sikiza nachotaka kukwambia. Simple, sio nguo peke yake. Kila kitu tunachokiuza Tanzania tunauza kwa audience ambayo haina exposure, haina ujuzi, haielewi kitu. Wewe ndio utuelekeze Janet. So ukitaka kuuza biashara yako Janet, remember unaongea na watu ambao we don't know. They will never, hatutaweza kusema hatujui. Hatutaka hata mtu shike bastola hatusemi hatujui. Sasa hivi Charity akiniambia kuna umuhimu gani mimi ninunue mfano plot anayouza, nitakwambia la Charity sio lazima. Wewe mimi naweza kupata hela nikanunue iko chini bwana. Lakini Charity ndio tulikuwa anipe mfano kwamba hivi nakumbuka hata Sinza ilikuwa ni bwawa la maji lile. Wazee walionunua pale wanaonekana wa shamba. Leo hii Sinza nakuuza milioni 400. Wewe duka huru bana wekeza. Mimi sina ujuaji. Leo mimi nazungumza na mtu ananiambia nataka nikuletee mashati ambayo ananiambia mimi nanunua yanafaa. Tunabishana Tanzania kwa sababu hatuna knowledge. Kwa hiyo cha kufanya Janet na biashara yoyote, tupeni vitu ambavyo we can use kwenye bidhaa zenu. Tea tuambie kuhusu decorations na umuhimu gani? Vitu gani vinakaa wapi? Ni tuna ushamba Tea. Sio kwamba mwaka Disemba hapo Tea tukuona kununua decoration Tea, no, tuliona kabisa. Sema tunajua sasa hivi ile ni vesi au nini ile? Ile sio vesi. Mimi ngajua kuweka maua maana shoga yangu kila vesi naona vesi ya kuweka maua. Ile ni ya nini? Ile sio ile tu. Nadhani pale amna shoga yangu zile zinakuwa kama chupa chupa mle ndani, si unaweza ukatia tia mavitu yote chochote. Haitiwi, inatiwa ubishi naambia nini mimi? Mimi na nyumba moja ya Diamond kwa na Diamond ameweka. Diamond mwenyewe hajui hata kama kitu ndio inawekwa. Sasa tunabishana hapo Tea. Kwa sababu gani? Wote hatujui. Ni ile mwalimu wangu wa shule alikuwa anasemaga ni bulldozer anamsemesha mzungu wa reli, anamsemesha mkokoteni. Yaani wote ni mabulldozer. Yaani haelewi na wote tunabishana kwa sababu hatukubali kusema hatujui. Sasa wewe Tea ndio uje, jamani, kuna vesi hii ni vesi ya maua. Jamani, kuna vesi hii sio ya maua, hii ni ya miti. Hii maua ukiletea mchumbako yatie humu. Hii vesi ni ndogo. Alafu kuna vesi hii inatiwa miti. Kuna vesi hii inaikuwaga mawe ndani. Yale mawe juu ya inaikuwaga vimiti ambavyo havina majani wala maua. Haya tunaita kitu fulani. Alafu kuna vesi hii ya mwisho jamani, hii haiweki maua, haiweki mawe kitu. Hii inaikuwaga maji. Alafu yale maji humu ndani yanakuwaga, ndio utasikia tu hivi. Njoo shoga yangu siku ulikuwa unanibishia. Lakini yeye alikuwa pia hajui, atamuita mwenzake. Njoo kwa unanibishia. Sikia dada anavyosema. Hiyo vesi inakuwa maji. We mbishi. Wewe mbona kusema maji? Nilikwambia shoga yangu inakuwa maji. Sasa unaona? Kwa hiyo Janet, the simplest marketing trick kwa sisi wa Tanzania, sema vitu ambavyo Watanzania hawavijui, watakupa attention yote. Nakupa mfano Janet. Have you noticed Janet, ukipiga picha bidhaa waangalie, ukivaa wanaangalia?
Ya, ni kweli.
Kwa sababu ukivaa wanataka kuprove. Ngoja nione anavaa kama mimi au mimi ni mshamba. Kavaa kama mimi. Mimi najua kuvaa, yani. Lakini ukiweka tu bidhaa anaona ah, hiyo sinaijua ninayo. Ukivaa anataka kuangalia umevaaje. Hata angalia watu wengi wanauza nguo, wakivaa wao kila mtu asipovaa kika, kwa sababu sisi tuko kwenye jamii ambayo haijui vitu vingi. Nadhani hichi kitu ili mnielewe, muulizeni Tea.
Ndio tena ana vitu anauza pale nyumbani kwa nani, ofisini kwake, bado kuna baadhi ya wafanyakazi wake hawajui hii dada ni ya nini. Hiyo inaitwa stress ball. Stress ball inakuwa ofisini tu hivi, unaweza vinazunguka ta ta ta, ni kidecoration, lakini kinakuwa kwenye meza ofisini, kinafanya tu tas tas. Kwa hiyo mtu kama ana stress nampunguzia. Mimi sijui, lakini ni watu wengi hawajui, lakini sio hawajui tu, ni kwa sababu jamii yetu haina exposure. Watu mara ya kwanza kuona vitu vingi ni baada ya kusafiri, na wale waliosafiri ni wachache. Wameenda wamekuta vitu vingi ndio wameshangaa shangaa, wakarudi wanajifanya sisi tunajua, lakini wengi sasa hawajui wala hawajasafiri. Kwa hiyo na nyinyi jitahidini kutumia trick ya kutokujua kuwafanya watu wajue na muwauzie. Janet, that's the best trick you can use.
Sawa kocha, asante.
Kwa hiyo kochi, kwenye ukitaka kusponsor tangazo lako, bora la kuonyesha bidhaa au la kuonyesha ujuzi, yani kwamba jinsi ya kufanya kitu fulani au kitu, yani kutoa elimu, ipi ambayo ina matokeo mazuri?
Yeah. Hili ndo swali lako zuri sana katika watoto, muulize, ndo swali lako la maana. Toa ujuzi. Nikwambie kitu, ukionyesha bidhaa watu hawarespondi kwa sababu wanajua unataka hela. Ukionyesha ujuzi watarespond na kukufollow kwa sababu wanaona kama watasaidika na page yako. Alafu kule kule sasa unaona wabomoa. Weka sponsor, alafu tengeneza content. Jamani, mje mchukue, imeshusha bei. Hii ukinunua hii unapata na hii, lakini ile sponsor linaonyesha ujuzi linawaleta huku, sasa wanakutana na gulio. Huku kwenye gulio kila content ni gulio, lakini wameletwa na ile content ambayo imeonyesha ujuzi. Hii sisi tunakosea, tunapeleka nje nje. Nauza, nauza, na nje na anakuja. Hivi nikuulize swali, fika Mlimani City pale au kwenye mall yote, getini tu pale unapoingia usikie hivi, bana karibu hapa leo kuna mnada, vitu vinauzwa. Na ukitolewa hata watu waingie kwa wanataka kununua. Leo kuna watu wengi, tuondoke tuje kesho. Kwa sababu gani? It feels awkward. Sio kwamba ungeenda usinge spend hela, ungespend hela, sema mtu anavyokulazimisha kuna kuuza, kuna mnada. Jamani, tutakuja kesho. But ukifika ukisikia hivi, bana vipi Star Entertainment, unataka kujaribu kucheza game kidogo nini? Leo kuna magame hapa. Unaona challenge, unaona leo kuna challenge hapa. You don't know kama utaspend pesa. So unajikuta umeingia kwenye challenge na unatoa pesa una spend. So never focus on selling. Focus on luring people in. Walaghai waingie. Wakishaingia wale watu sasa waambie kuna kutoa hela. Nani ashawahi kudanganywa katika zile nini za network marketing? Zile mikutano za network marketing, hata kama miaka 20 iliyopita, wanakuambia kuna fursa kubwa kwa kila Mtanzania. Mkutano huu wa kufungua fursa za Watanzania. Mkutano huu unafanyika pale, unataja hoteli yako unayoipenda. Huu mkutano kuna opportunity, kuna kazi, kuna fursa za kwenda nje, kuna magari yanatolewa, lakini pia ajira kwako wewe unayetafuta ajira. Na wewe ndio umemaliza zako degree yako kwanza au diploma huyo. Habari saizi, ngoja kwenye fursa. Unaitwa nani? Naitwa Charity, Charity Duka Huru, Charity Duka Huru. Karibu sana, karibu sana, ingia. Ukiingia unapigwa na hisia, ukumbi uko yani. Mungu. Afu anatoka pale mtu mmoja mbele anasema, mimi Watanzania ni watu ambao hatutaki tuangalie fursa. Nimekutana na Mr. Chocolate Choki. Yes, I've met Janet. It's been a while, so we started this thing together. Na wewe unakaa pale huko hivi. Zinapigwa motivation, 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 alafu unasikia tu cha, njoo chukua form. Ni network market Si mngesema mapema, kwa sababu the focus is to bring you in. Wewe unaweza usinunue, lakini wenzako 10 wakanunua. That's the idea. Leta watu wengi ndani. Let's see how many we can sell to. So there na kuunga 100 kwa 100, tengeneza content ya education.
Sawa kocha, asante. Na kwenye kuwalipa mainfluencer na wenyewe wanatumia hiyo education, sio ya bidhaa kama alafu.
Influencer wanaweza ka entertain, wanaweza ka educate, lakini influencer wengi waje na creativity zao, kwa sababu ukimbadilisha influencer akasound tofauti na anavyosound siku zote, wata notice. Akisha ana sound karibu na vile anavyotakiwa kusound. Kama mfano Eliud, sukari hapa, ukimbadilisha tu kidogo unaona ah, huyu sio sukari, sukari kabadilishwa. Kwa hiyo na wewe usimbadilishe sukari, mbadilishe hivyo kwenye sukari yake. Mchukue, yani usiwabadilishe sana. Kwa hiyo mwambie create your own creativity, lakini lengo langu ni hili. Katika ubunifu wake ule lengo lako litimie.
Sawa kocha, asante.
Jamani, Hii video imerekodiwa, itatumwa, lakini pia kesho basi tuwahi tufanye hiyo TikTok ads. Okay?
Sawa coach.
Siku mwema.
Na kwako pia.